لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuwahusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wamchao Mwenyezi Mungu ndio wenye kufaulu. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته: والفجر وليال عشر. Ama maudhu khutba yetu ya leo itakuwa ni juu ya fadhail ayami al-ashr dhul-hijja. Tumetangulia kusoma kama hii aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaapa kwa zama za alfajiri na masiku 10 haya ambayo tuko nayo. Na unapoona katika Qur'an mtukufu al-azim la yuqsimu illa bil-azim, yani mtukufu huwa haapi isipokuwa kwa nini? Kwa kitukufu. Ameapa kwa zama za alfajiri na vile vile kwa haya masiku 10 ambayo tuko nayo. Sasa tutaka tu yazungumzia haya masiku 10, ubora wake ni upi na vipi akawa bora, na ni mambo gani ambao sisi Waislamu tunatakiwa tuyafanye katika makumi kama haya matukufu. Qala Ibn Abbas wa Zubair wa Mujahid wa ghayruhum min as-salaf radiyallahu anhum, al-ashr layali hiya ashr dhul-hijja. Hawa tuliowataja wanazuoni tafsiri akiwemo Ibn Abbas sahabiyo radiyallahu anhu amesema haya Mungu aliposema wa layali al-ashr, yani naapa kwa zama za alfajiri na masiku 10 haya ya Dhulhijja. Wote wakafikiana kwamba masiku 10 ni haya ya Dhulhijja ambayo tuko nayo. Sasa vipi amekuwa bora haya masiku 10 mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwapa nayo? Tamayyaza hadhihi al-ayyam an ghairi biijtimai ummahati al-ibadat fiha. Haya masiku 10 yamekuwa bora kuliko mengineo kwa mkusanyiko wa ibada kubwa kubwa ndani yake. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, amesema mwanachuoni mkubwa Ibn Hajar, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, katika kitabu chake fi al-Fath, Fath al-Bari, walladhi yadhhar anna sabab imtiyaz hadhihi al-ayyam limakan ijtimai ru'us al-ibadat, yani uwazi wa kwamba kuwa bora haya masiku kuliko mengineo, hata kushinda masiku 10 ya mwisho ya shahr Ramadhan. Haya yameyashinda masiku 10 ya Ramadhan hata bil ijma', ni kwa sababu ya mkusanyiko ya hizi ibada kubwa kubwa ndani yake. Wa hiya as-sala, miongoni mwao ni swala, wasiyam na kufunga, wasadaqa na kutoa vile vile. Sadaqa hapa inaingia zaka na vile vile sadaka ya kawaida, wal hajj na vile vile hajj. Hajj huwezi ukipata katika shahr Ramadhan, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuhiji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo masiku haya yamekuwa tofauti na yamekuwa bora kuliko yale ya Ramadhani kwa kauli za maulama, Kwamba mchana wake haya masiku ni bora na yale masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani ni bora kushinda haya usiku, kwa sababu ya kuweko nini ule usiku wenye cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Haya yamekuwa bora kwa kupatikana haya ibadati tulizozitaja, miongoni mwao ni haji. Wala yati dhalika fi ghairi, na haya hizi ibada hazipatikani katika miezi mingine au katika masiku mengine isipokuwa masiku haya peke yake. Wa mina yawm Arafa, vile vile kupatikana kwa yawm Arafa ambao ni yawm allati yati illa fi hadhihi al-ayyam, na hii yawm Arafa haipatikani katika masiku mengine au miezi mingine isipokuwa katika masiku 10 haya ya mwezi mtukufu huu wa Dhul Hijja al-Mubarak. Tumepata kuelewa hapa umuhimu au tofauti au na ubora wa masiku haya kwa mkusanyiko wa hizi ibada tulizozitaja. Sasa ma yushar min amali fi ashr Dhul-Hijja, ni mambo gani ambayo tutapaswa kuyafanya sisi au ni sunna kuyafanya sisi kama Waislamu ili tupate ightinam hadhihi alwaqt wa hadhihi alayami almubaraka? Ni mambo gani tutakiwa sisi Waislamu tuyafanye? Rawa Imam Bukhari rahimahullah fi sahihi, amepokea Imam Bukhari rahma za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Imam Bukhari amepokea katika kitabu chake sahihi hadithi ambayo inasimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, za Mwenyezi Mungu zimfikie, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, amesema ma min ayami al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min ashr dhul-hijja, hakuna au utapata masiku ambayo kwamba amali yako ya kheri utakayoifanya inapendekeza zaidi kuliko katika masiku haya. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jua na kufahamu una amali yako yote ya kheri utakayoifanya, patiliza uvune katika masiku haya. Masiku haya ni masiku ya kuvunwa na ya kupatiliza kwa kila amali yako ya kheri ambayo umefikiria kuifanya, ndogo hata ikiwa kubwa. Wakamuuliza masahaba, qalu ya Rasulullah wala aljihad fi sabilillah. Masahaba walishangaa walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno kama haya kwamba hakuna amali au masiku bora ambao utafanya amali yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko masiku haya. Akasema masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah. Na jihadi kama unavyojua sote hapa ni moja katika ibada tukufu na za muhimu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala jihadi fi sabilillah, vile vile hata jihadi fi sabilillah haifikii amali yako ya kheri utakayoifanya katika masiku haya ila kwa njia moja. Nayo ni ipi njia hiyo? Rajul kharaja binafsi wa mali falam yarji min dhalika bishay, ni yule mtu ambaye kwamba atatoka na mali yake na nafsi yake kisha asirejee na chochote. Huyo ndio kidogo atakuwa amefikia au watakuwa wanapishana na huyo ambaye atakayefanya amali yake ya kheri katika masiku haya matukufu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye bidii kuyapatiliza haya masiku kwa amali za kheri. Falnastarid ma yushra fi hadhihi al-ayyam. Sasa wacha tuyazungumzie yale ambayo kwamba tunatakiwa tuyafanye katika haya masiku. Ni mambo gani ambayo wewe Muislamu wawajibika kuwafanya katika masiku kama haya? Jambo la kwanza, dhikrullah ta'ala, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ma huwa dalil? Qala Allah ta'ala wa yudhkaru ismu Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Dalili ya kwamba masiku haya yatakana yatuzidishe kufanya kumtaja Mungu kwa wingi ni hii aya tuliyosoma kwamba na wanamtaja Mwenyezi Mungu katika masiku maalumati, masiku kama haya. Dhaba al-mufassirun kwamba maalumat ni kwamba ni haya masiku ya ashr Dhul-Hijja. Fayukthar fiha min adh-dhikri wa hiya at-takbir wat-tahlil wat-tahmid. Katika masiku kama haya ni tufanyeni wingi kwa kuleta dhikri ya takbir, at-tahlil wat-tahmid.
Na tutaitaja namna ya kuizungumzia, au tutaizungumzia hiyo sighatu adh-dhikri. Fa fi Musnad Imam Ahmad, vile vile amepokea Imam Ahmad katika musnad yake, an Ibn Umar radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad anapokea katika musnad yake hadithi inasimuliwa na Ibn Umar radhiallahu Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayyam, hakuna masiku a'zam inda Allah, ambayo ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala habu ilayhi min al-amal, ambayo amali inapendekeza zaidi kwake yeye, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku kama haya. Hadithi hiyo, hakuna masiku makubwa ambayo ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na amali ya kheri au amali njema inapendekeza zaidi kwake yeye kuliko katika masiku haya. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Hiyo hadithi vile vile inatilia nguvu ile aya tuliyosoma mwanzo kwamba tuzidisheni kuleta takbiri kwa wingi na at-tahlil, at-takbir ya Allahu akbar Allahu akbar, wat-tahlil la ilaha illa Allah, wat-tahmid walillahi alhamd. Tufanyeni wingi katika masiku kama haya jamani, kuyatumia, ambayo hii ni sunna wengi wetu hapa tumeiacha au tumeisahau. Wasighatu takbira, na sigha hiyo takbiri ni kusema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Ukisema namna hiyo utakuwa umeingia katika ile sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hii hadithi, na vile vile utakuwa umeitikia mwitikio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Umekusanya yote, umekusanya takbir, umekusanya at-tahlil na vile vile umekusanya at-tahmid. Kwa hivyo tufanye bidii ndugu Waislamu kufanya sunna kama hii. Wakana Ibn Umar wa Abu Huraira, na walikuwa hawa masahaba wawili Ibn Umar na Abu Huraira radhiallahu anhuma, yakhrujani min as-suq fayukabbirani wa yukabbiru an-nas bitakbirihima, walikuwa hawa masahaba wawili wakitoka kuelekea sokoni huku wakileta takbiri kama hizi, na wenye kuwasikia yote, mwenye kusikia yote au wenye kuwasikia wote walikuwa nao wakiitikia takbiri zao. Kwa hivyo ni sunna wewe Muislamu unapokuwa kokote, nyumbani kwako, uko katika kipando chako, ni gari na yote, ni kazini kwako, kwa masiku kama haya uyapatilize kwa kuleta dhikri kama hii. Na Mungu anasema katika aya yake nyingine, fadhkuruni adhkurukum, ikiwa utakuwa wewe ni mwenye kushikana na dhikri, basi utakuwa ni mwenye kukumbukwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye bidii jamani katika kuleta dhikri kama hii. Na vile vile amesema mwanachuoni mkubwa Ibn Uthaymeen rahimahullah kuhusu takbiri, alisema kwamba hii takbiri hata majumbani mwetu tuwe tukiisema na tuwafundishe watoto wetu na wanawake vile vile wao wakileta, kwani kuleta kwa ile takbiri nyumbani ina faida kubwa sana. Mwanzo itapatikana sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekelezwa pale, na vile vile inakuwa hirz min al-khunnas. Khunnas kama tunavyojua ni yule shetani alladhi yataakhar daima, yule mwenye kurejea nyuma, kurejea nyuma nyuma saa yote. Sasa shetani kama yule anaposikia takbiri kama hizi, au shetani yoyote anaposikia takbiri Mungu anatajwa, yeye anakuwa ni mwenye kukimbia. Fahadha takbir yakunu hirzan lak, inakuwa ni kinga kwako wewe pale nyumbani. Kwa hivyo tufanye bidii sana, laana al-khunnas ni yule shetani ambaye anakuwa sana majumbani kwenda kushawishi watu na kusumbua watu majumbani, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa hivyo unapokithirisha takbiri kama hizi utakuwa umefaidika kwa pande mbili, kwa kupata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile utakuwa umejikinga na watu wabaya kama wale. Maana al-khunnas idha sami'a al-takbir au dhikrullah, yani yabta'id wa yakhtafi, anakuwa mbali na kujificha, kama qala Sheikh rahimahullah. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kuleta takbir. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tushikane nalo katika masiku matukufu kama haya. Na jambo la pili, ndugu Waislamu, at-tauba sadiqa. Tutubieni jamaa, tufanye bidii, turejeeni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio masiku ya mavuno. Fala almuslim an yastaqbil mawasim at-ta'at bit-tawbati as-sadiqa wal-azm al-akid ala rujui ila Allah. Ni juu ya Muislamu yote, Muislamu wote afanye bidii kupatiliza haya masiku matukufu au haya mawasim Misimu mitukufu kama hii kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-taubatu sadiqa, toba ya kweli. Fa fi tauba, katika hiyo toba, falaha lil'abdi fi dunya wal akhirah. Ndani ya hiyo toba jamani, kunapatikana mafanikio ya huyu mja hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kama tulivyotangulia kusema hadithi kwamba amali yoyote utakayoifanya katika masiku kama haya inapendekeza zaidi kwa Mungu kuliko amali hiyo utakapoifanya katika masiku yasiyokuwa haya. Kwa hivyo miongoni mwao ni tauba, na toba ni moja katika amali tukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahia anapomwona mja wake arudi kwake kwa bidii. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, watubu ila Allah jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu ametoa mwito hapa, enyi mlioamini, na Twitter, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu nyote, la'allakum tuflihun, basi ili mpate kufaulu. Kwa hivyo kutubia jamani ni kufaulu kwako wewe hapa duniani na kesho akhera. Wakadhalika nastaqbil hadhihi al-ayyam al-mubaraka, vile vile tunapokea haya masiku matukufu bilbu'd al-maasi, kwa kujiepusha na maasi. Kama vile vile unapo kimbilia kwenye toba huwa umejikurubisha kwa Mungu, na vile vile al-bu'd min al-maasi. Fakama anna ta'at asbab al-qurb ila Allah, kama kwamba unapofanya taa unakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmaasi asbab al-bu'd an Allah wa tard min rahmatihi. Kwa hivyo vile vile unapokuwa ni mwenye kuiktirafi maasi, kufanya maasi, utakuwa ni mwenye kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Hilo jamani, nataka tuwe makini sana kuliitilia akilini. Waqad yuhramu al-insani rahma bisabab rahmati min Allah bisabab adh-dhanbi yartakiba, na huenda mwanadamu au pengine mwanadamu anaweza kunyimwa rahma au baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yale maasi anayoyafanya. Maasi, ndugu Waislamu, yanaleta bana mabaya, hayaleti mazuri. Mwanadamu anaweza kunyimwa riziki kwa sababu ya maasi anayoyafanya. Kwa hivyo tufanye bidii sana ndugu Waislamu kujiepusha na maasi. Kama vile unapofanya mambo mema unakuwa ni mwenye kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye katika masiku matukufu kama haya, as-sala. Kama wasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anaogopa kusema as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala ya ikhwan, as-sala wa hiya min ajali al-amali wa adhamuha. Swala ni moja katika mambo matukufu, wa adhamuha, na makubwa kabisa, wa aktharuha fadla, na vile vile yenye fadla kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha yajibu ala almuslim almuhafadha alayha fi awqatiha. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu yoyote afanye bidii, afanye juu chini, au atakuwa ni mwenye kuhifadhi hizi swala kwa wakati wake. Swala haiswaliwi kwa wakati unaotaka wewe jamaa. Swala ni swala kwa wakati aliotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiingia upande huo sasa tunaweza kupotea mbali sana. Masala kwa yule ambaye anaakhirisha swala kwa wakati anaotaka yeye, tunaweza kupotea kabisa hapa. Lakini masala maulama wamegongana sana kwamba huyu atakayeswali swala au atakayeakhirisha swala pasi na wakati wake, basi swala ile inakuwa ni yenye nini? Kutupiwa mwenyewe, yarejeshwa mwenyewe, haitakabaliwi kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kwa dalili nyingine kutoka wanazuoni, Mungu awarehemu. Kwa hivyo swala iswaliwe kwa wakati wake na vile vile ma'al jamaa. Ufanye bidii wewe Muislamu uwe utakuwa ni mwenye kuhudhuria swala za jamaa, tena hasa hasa katika masiku matukufu kama haya. Wa alayhi an yukthir min an-nawafil fi hadhihi al-ayyam. Na jambo lingine tuhusiwa katika masiku haya matukufu, tukithirisheni kufanya nawafil. Nawafil sunna, swala za sunna tuswali kwa wingi katika masiku kama haya. Swala ya sunna ambayo utakayoswali katika masiku haya inapendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ina fadhila zaidi swala kama ile kuliko swala ile utakaposwali katika masiku ambayo si kama haya. Kwa Kwa hivyo tufanye bidii. Yule ambaye alikuwa aswali dhuha afanye bidii aswali dhuha. Yule ambaye alikuwa aswali rawatib, aswali rawatib raka 12 zile za kila siku, ambao man hafadhaha bana Allahu qasra fil janna, yule atakayezihifadhi hizi raka 12 kwa siku na mchana, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kumjengea kasri, palace ndani ya pepo. Sasa ni wewe na mimi ndugu Muislamu kukimbilia kheri kubwa kama hizi. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema huku anapokea kutoka kwa Mola wake, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi, hatuacha kujikurubisha mja kwangu mimi kwa jambo ambalo kwamba linapendekeza zaidi kwangu mimi ila kwa yale mambo ambayo nimemfadhilishia. Yani mambo ya faradhi mwanzo ndio unajikurubisha nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utakuwa ni mwenye kutekeleza faradhi, mwanzo fanya bidii utekeleze faradhi. Tekeleza faradhi yako, kisha kimbilia kufanya sunna. Usikimbilie sunna kabla hujamaliza nini, hujakamilisha faradhi. Huwezi kufunga bana nawafil kabla nini, hujakamilisha nini alfaridha. Huwezi ukaswali sunna kabla hujaswali nini as-salatu al-maktuba, zile swala za faradhi. Kwa hivyo tufanye bidii pia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatuacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ambayo nimemfadhilisha yeye. Wama zala al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Kwa hivyo jambo la kupendekeza zaidi kwa Mungu ni ile wewe mwanzo ufanye bidii utekeleze al-faraid, yale mambo ambayo ni faradhi kwako wewe. La pili, ukimbilie kufanya nawafil, kwa sababu zile nawafil zinaziba mapengo yale ambayo yanapatikana katika nini, katika zile faridha. Wama zala al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatoacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa nawafil hizi sunna, hata uhibbu, mpaka ndakuwa ni mwenye kumpenda. Sasa ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe, ni fakhri iliyoje kwako wewe, fakhri iliyoje ndugu Muislamu, uwe sasa wewe unakuwa ni mwenye kwa nini kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii tukisema mtu fulani yazungumziwa na kiongozi fulani katika viongozi wa ulimwenguni, wewe utakwenda kuitangaza maskani hapa kwa mimi bwana fulani anitaja bwana, utajifakhiri kwa nini? Kwamba jina lako linatajwa na kiongozi fulani. Wa ma balu Allah subhanahu wa ta'ala al-Malik al-Muluk, hayo atakuwa yeye ni mwenye kupenda. Hadithi ndefu hatukuweza kuimaliza hapa kwa sababu ya wakati. Hadithi yenyewe imetoka rawahu Bukhari. Hiyo ni jambo la nne. Jambo la tatu, ama al-amru ar-rabi', jambo la nne, as-siyam, ni kufunga katika masiku haya. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo tutakiwa sisi Waislamu tuyafanye katika masiku haya matukufu ni kufunga. Kadhalika yusha siyamu hadhihi al-ayyam al-ashr ma ada yawm al-Eid. Vile vile inapendekezwa kalima yushra katika istilah fi al-fiqh inakuja kwa mambo ya wajibat wa kadhalika al-umur al-mustahabbat. Kisema yushra inakuja kwa mambo ya wajibu na vile vile kwa mambo ya sunna. Kwa hivyo hapa yushra, yani mambo siyamu inapendekezwa katika masiku haya maana ya Eid, isipokuwa ya Eid. Ya Eid haifai kufunga jamaa. Ya Eid kufunga ni haramu. Kwa hivyo tutafunga haya masiku tisa. Fa inna nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yasumuha kama rawa Imamu Ahmad wa ashabu sunan. Kauli hii inatiliwa nguvu na hadithi kutoka kwa Musa Imamu Ahmad na ashabu sunan. Ashabu sunan wale wenye vitabu vya hadithi vya sunan kama kina Sunan Abi Daud wa ghairu. An Hafsa, kutoka kwa Umm al-Mu'minin Hafsa binti Umar radhiyallahu anha, قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع صيامها وهذا هو القول الراجح. Ndio kuna kauli nyingine, kuna hadithi ya Aisha radhiallahu anha, lakini nafasi haituruhusu hapa kuizungumzia masala kwamba alimuona mtume, hakuwahi kumuona mtume akifunga katika masiku haya, lakini kuna hadithi nyingine ambazo zina nguvu, miongoni mwao ni hii ya Hafsa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifunga siku kama hizi. Kwa hivyo haina haja ya watu kufanya ushindani Ama kugombana kwa masala kama haya. Wa huwa yadkhulu fi jinsi al-amali as-salihah, vile vile inaingia hii siamu katika miongoni mwa amali njema, bali huwa afdaluha, bali hii ni bora wao ya hizo amali njema. Waqad adafa Allahu ila nafsihi li'azami shani wa ului qadri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jambo la somo aliongezea kwake yeye kwa ukubwa wake na cheo chake hii saumu. Fa inna Aba Hurairah radhiallahu anhu, Abu Hurairah radhiallahu Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, yakula amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala Allah Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea kutoka kwa Mola wake, kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amali ya mwanadamu ni kwake yeye mwenyewe, lakini isipokuwa saumu. Sasa hii inatilia nguvu umuhimu wa kufungwa katika masiku kama haya kwa utukufu wa nini au na ukubwa wa jambo kama hili, mpaka Mwenyezi Mungu amechukua dhamana yeye ya kulipa amali tukufu kama hii ya siamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, usijinyime kheri kubwa kama hii ya kufunga masiku kama haya. Waqad khassa an-nabii sallallahu alaihi wasallam siyamu yawm Arafa. Sasa kwa yule ambaye atakuwa pengine hana uwezo wa kufunga masiku kama haya, basi asijinyime kheri ya kufunga siku ya Arafa. Wa huwa yawm tasi min ayami Dhulhijja, nao ni siku ya 9 miongoni mwa haya masiku 9 ya mwezi mtukufu kama huu. Wabayana fadlu siyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile amebainisha fadhili za kufunga yaumu Arafa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, siyamu yaumu Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu wa sana allati ba'dahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufunga siku ya Arafa anatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehewa kwa madhambi yako ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini ulama wakaweka kaidi hapa, ulama wakaweka sharti. Kaidi maana ni sharti kwamba as-sighar, yani madhambi madogo madogo, ama madhambi makubwa makubwa kama shirki, zinaa na mengineo, haya lazima kupatikane tauba, atobatu sadiq. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa hutoweza kufunga masiku haya, jibidiishe kwa uchache, at least hii yaumu Arafa isikupite hivi hivi. Wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wenye kufunga siku kama hiyo, upate fadhila kubwa kama hizi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.